Endelea kuwa nasi. Mnada wa majani chai unaofanyika kila juma katika kituo cha kunadia chai jijini Mombasa ulikosa kufanyika hii leo baada ya kuvamiwa na maafisa wa jinai na upelelezi Ijumaa iliyopita, ambao walibeba vifaa vya kazi ikiwemo tarakilishi, rununu za simu na stakabadhi muhimu katika afisi za Muungano wa Afrika Mashariki katika biashara ya majani chai. Meneja mkurugenzi wa muungano huo Edward Mudibo anasema kuwa uvamizi huo umekuwa na athari kwa mataifa 9 yanayotegemea kituo cha Mombasa katika biashara ya majani chai. Mnada wa majani chai wa Mombasa ndio mkubwa ulimwenguni, ambapo asilimia 32 ya bidhaa hiyo hupitia katika mnada huo ili kuuzwa mataifa ya kigeni.
The Mombasa Tea Auction is the largest tea auction in the world, with 75% of the volume of tea traded coming through this auction. And actually, 32% of the teas exported in the world passes through the Mombasa Tea Auction. So it tells you how significant this auction is. The Secretariat is doing what it takes to see how best we can ensure everything is in place to be able to run the auction tomorrow. We had to postpone it because of the unfortunate situation that happened on Friday, but we believe hopefully we should be able to serve all the buyers who normally come to buy these teas. We are also very fortunate that we became online. We started selling teas online from May last year. Otherwise, you can imagine the situation we'd be in right now.
Na mtazamaji, zikiwa zimesalia takriban dakika 29 hivi kabla ya kuanza kwa muda wa kafyu hapa jijini